Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kuanzia siku ya jana kuna picha ambayo inasambazwa katika mitandao ya kijamii ikionyesha basi jipya. Basi hilo ni la wekundu wa Msimbazi, Simba. Simba Sports Club wamepata basi jingine jipya ambalo wamelinunua, na basi ambalo linatajwa kuwa na thamani kubwa zaidi kuliko mabasi yote ambayo yanamilikiwa na klabu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania. Unaambia kwamba basi hili la Simba ni basi ambalo lina thamani kubwa lakini pia lenye ubora. Nitaomba uyajue mambo ambayo yanapatikana katika basi hilo la Simba, yanalolifanya basi hilo kuonekana kuwa na thamani kubwa kuliko mabasi yote ambayo yanamilikiwa na klabu zote ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania. Na Steve Mwalabu. Simba Sports, mabilionea wa Afrika Mashariki, wameonyesha basi lao jipya ambalo ni Tata New Model ya 2021 lenye perfumed AC, Wi-Fi, CUM, USB port, cable, headphones, GPRS, hanging tower, side glass in sound, bulletproof, sleeping and hand leg, sofa seat with automatic settings. Yeah, hizo ni baadhi ya sifa ambazo zinapatikana katika gari hilo la Simba ambalo hadi leo Simba hawajalinga kwamba tumenunua basi jipya, lakini basi ambalo limeonekana kuwa na thamani kubwa. Haya yote ni yale ambayo anaendelea kuyafanya mwekezaji lakini pia mwenyekiti katika bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba, Mohamed Dewji, anazidi kuonyesha kwamba anafanya uwekezaji mkubwa na kuifanya Simba Sports Club iwe na thamani kubwa zaidi Afrika Mashariki lakini pia na Afrika kwa ujumla. Huku pia nikikukumbusha kwamba kesho kutakuwa kuna mchezo kati ya Simba Sports Club lakini pia na AS Vita, mchezo wa tano ambapo Simba wanahitaji alama moja au alama tatu ili waweze kuelekea hatua ya robo finali mapema. Klabu ya Simba inahitaji ushindi siku ya Jumamosi dhidi ya AS Vita, then iombe Al Merrikh ikazie Al Ahly watoe hata sare ili iwe na uhakika wa kumaliza nafasi ya kwanza. Iwapo ikiwa hivyo, malengo ya Simba kufika nusu fainali klabu bingwa wanaweza kuyafikia kwa asilimia kubwa, kwa sababu draw ya robo finali, mshindi wa kwanza kundi A anakutana na mshindi wa pili wa kundi B, C na D. Iwapo Simba itakuwa ya pili kwenye kundi A, inaweza kukutana na miamba kama Mamelodi Sundowns, Wydad lakini pia Esperance de Tunis ambazo zina asilimia kubwa ya kumaliza zikiwa za kwanza kwenye kundi B, C na D. Kwa kama Simba ikimaliza katika kundi A ikiwa ya kwanza, itakutana na mshindi wa pili katika kundi B, C na D ambazo zitakuwa ni timu ambazo hazina uwezo mkubwa kivile, kwa hiyo inaweza ikafika nusu fainali. Je, wewe una yapi na unayazungumziaje na unahisi mchezo wa kesho utakuwaje kati ya Al Merrikh na Al Ahly lakini pia Simba na AS Vita katika kombe la klabu bingwa? Kesho itakuwa ni kesho, asemaye kesho kutwa atakuwa anatudanganya. Tutazame mechi ya kesho, lakini pia una yapi kuzungumzia Simba hii lakini pia na mchezo ambao anaenda kucheza kesho dhidi ya AS Vita DRC Congo. Unaweza ukashare maoni yako pale comment kwenye comment section. See you next. Bye bye.